Zungumzie mambo madogo mawili ya ushauri na kwa ujumla wake. La kwanza linamhusu Mheshimiwa Zitto Kabwe. Mtakumbuka mwanzoni mwa mwezi huu Mheshimiwa Zitto aliandika kwenye mitandao mbalimbali ikiwepo Instagram kwenye wiki ya kwanza ya mwaka huu kwamba CAG alikuwa amefanya ukaguzi maalum hazina, na katika ukaguzi huo aligundua wizi mkubwa, ubadhirifu wa trilioni 1.5, na ametoa ripoti maalum ya ukaguzi huo, na ripoti hiyo imefika ofisi ya Spika na Spika amekalia ripoti hiyo. Sasa hayo mengine nilikuwa sijali sana, lakini linalonihusu mimi ni kwamba nilituhumiwa kwamba nimekalia ripoti hiyo, na hasa kwenye Instagram ya tarehe 8. Ningependa kusema mbele ya bunge hili na kwa wananchi wa Tanzania kwamba ndugu yetu Zitto anapenda sana tabia za kusema uongo, na haipendezi mtu mzima unasema uongo, si utamaduni mzuri. Kama ni barua imetoka kwa CAG imeenda kwa spika, wakati wa bunge tukiwa tuko likizo ya mwaka, wewe unajuaje pale katikati unafanya kazi ofisi ya CAG au inakuwaje? Lakini niseme tu kwamba barua tajwa, yeye alisema tarehe 8, mimi nimeletewa ofisi ya Dar es Salaam tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo haikuwa kweli. Lakini pia baada ya kuipata tarehe 16, muda mfupi baadaye nikawa nimeipeleka kwenye kamati ya PAC kama ilivyo ada, kwa sababu hata nyinyi wenyewe kama kuna ubadhirifu wa trilioni hivi, spika nakaliaje jambo kama hilo nyinyi wabunge msijue? Is it possible? Kama tulihangaika naye kwa bilioni 300 za escrow bunge lililopita, leo trilioni 1.5 spika amekalia. Sasa huku kupakana matope, taifa zima linamuona spika kama ni mtu fulani wa ajabu ajabu hivi. Na haya yanatokana na nyinyi wenyewe wabunge miongoni mwetu kuipaka ofisi ya spika matope ya kila aina. Sasa sijui kwa madhumuni gani, sijui kama ni kuretire imprest au ni nini. Kwa hiyo niseme kwamba taarifa hiyo haikuwa ya kweli, ni taarifa ya uongo. Na kama mnavyojua, tarehe 20 Aprili mwaka jana 2018, Mheshimiwa Rais alikuwa akiapisha majaji Ikulu Dar es Salaam. Alimuuliza CAG, uliponisomea taarifa zile kabla sijapeleka bungeni, hukuniambia habari ya wizi wa trilioni 1.5. Hizo hela zimeibiwa? Ninyi wote mliosikiliza, CAG alijibuje pale? Akasema hakuna mambo kama hayo mbele ya Rais Ikulu. Na wiki iliyopita tulipopeleka jambo hili kwenye kamati ya PAC, liliulizwa pia kuna wizi wa aina hiyo, yeye mwenyewe akiwepo CAG. Deputy CAG akajibu hakuna wizi wowote wala ubadhirifu wa trilioni 1.5. Kwa ushauri wangu tu kwa waheshimiwa wabunge kwa ujumla wake ni kwamba hebu tujikite katika ushindani wenye tija, sio kuendesha siasa zisizokuwa na maana na kutoa mataarifa yanaenda dunia nzima kama vile kuna jambo fulani. Ni jambo ambalo halina tija. Bado hajatosha, bado namwekea habari ya kwenda maadili, sio sasa bado, lakini tutafika naye tu huko siku moja. Leo natoa tu kwa Watanzania na watu wote wajue katika hili Zitto ni muongo. Na akitaka nimfanyie utafiti wa mengine ya uongo ambayo ameyasema, yapo ya kutosha. Badilika. Badilika ndugu yangu. Mbona mimi sijawahi kukusingizia? Hujisikii vibaya yani kwenye moyo wako? Huna Mungu karibu? La pili ambalo ningependa kulisemea na nilikuwa nikikataa kusema tangu mwanzo linamhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Kwa sasa tumeamua katika ofisi yetu kuanza kujibu. Nilikuwa nikikataa sana kujibu tangu mwanzo kwa sababu tulikuwa tunaamini yupo kitandani na haipendezi watu wazima kubishana na mgonjwa. Lakini sasa dalili zote zinaonyesha kwamba sasa akiongea lazima tujibu. Kinapofika mtu anafanya na ziara duniani, maanake ni kwamba sasa anachokiongea anakijua, anakielewa. Wakati ule wa mwanzo ungeweza kuhisi labda katika kuugua kunakuwa na baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yamempita. Moja ya madai yake makubwa ni kwamba bunge hili halijawahi kumjali kifedha. Bunge hili halijawahi kumjali kifedha toka tarehe 7 Septemba alipopata matatizo yale makubwa ndugu yetu, ambayo tunaendelea kumpa pole. Jambo hili amelisemea na kulirudia na kulirudia sana mahali pengi, na anaendelea kulisemea. Tutaendelea kutoa ufafanuzi kadri siku zinavyoenda, lakini itoshe tu kusema kwa Watanzania kwamba bunge hili kupitia ofisi yangu kutoka hiyo tarehe 7 Septemba 2017 hadi Disemba, sijajumlisha za Januari, kupitia ofisi yangu tumeshamlipa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu malipo mbalimbali ya jumla ya shilingi milioni 207,872,000. Malipo mbalimbali milioni 207,872,000 ukijumlisha na michango yenu kwa ajili ya matibabu ambayo tulilipa Nairobi Hospital milioni 43, ukijumlisha pamoja tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250. Kwa hiyo kuendelea kusema kila mahali kwamba bunge hili halijawahi kutoa hata senti moja kwa ajili yake katika jambo hili ni jambo la uongo, uongo, uongo kabisa. Nalitupa upande wake, nalitupa upande wake, haiwahusu, kalipwa yeye, sio nyinyi. Nalitupa upande wake ili akanushe hili. Sasa ndo nitoke na mkeka kamili wa kila kitu.